Salamu alaikum ndugu zangu, habarini za saizi. Tunaendelea kupeana elimu ya viumbe vinavyoonekana na viumbe visivyoonekana. Ulimwengu tulionao tuna viumbe vingi vya tofauti tofauti, lakini siku ya leo ningependa kuzungumzia kuna jini anaitwa Sharifa. Jini huyu Sharifa ni jini wa kike. Asili ya jini huyu tunasema ni jini mzuri, lakini asili ya jini huyu anapenda sana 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 kuwa na mahusiano. Jini huyu Sharifa anapenda sana kuwa na mahusiano na binadamu. Nikizungumzia mahusiano, si mahusiano ya kimwili. Maana mwingine anaweza akasema mahusiano, akazungumzia akasema mahusiano ya kimwili. Kwa nini anapenda kuwa na mahusiano na binadamu? Jini huyu kwanza hapendi aone binadamu akionewa, lakini pia jini huyu huyu hapendi kuona binadamu anapata shida au anapata mateso. Huyu ni aina ya jini. Jini huyu anaitwa Sharifa. Asili yake anatoka bahari ya tatu, ina maana makazi yake ni bahari ya tatu. Na asili ya majini hawa ukiwaona kwa macho ya kawaida, basi unaweza ukatambua kama ni binadamu wa kawaida kabisa, lakini jini huyu anaweza akakuokoa. Ina maana kama kuna watu walikuwa wamekunuizia au kuna mtu alikutumia jini, lakini jini huyu ambaye alikuwa amekutumia ni jini mbaya, au labda amekunuizia kwamba jini yule akasababisha ajali, au akakunuizia kwamba jini yule akakusababishie maradhi, akakusababishie matatizo. Kwa hiyo asili ya jini huyu Sharifa anapokutana na wewe kisha ukawa tayari umewekewa mtego huo, basi jini huyu Sharifa anaweza kukusaidia. Anakusaidia kwa namna gani? Kama yeye wewe ulikuwa umenuiwa kupata ajali siku hiyo, basi jini huyu Sharifa anatangulia mbele kwenda kutegua yule jini ambaye alikuwa amenuiziwa wewe kukusababishia matatizo. Kwa hiyo moja kwa moja anatangulia mbele ya safari yako, anakwenda kule, atakapofika kule anakwenda kuzuia ile ajali. Na maana kama ajali ile ilitaka ikupate wewe, basi ataizuia kwa siku ile ajali hiyo hutapata. Lakini jini huyu Sharifa sasa, ili awe karibu na wewe, ili awe msaidizi wako, au ili aweze kukusaidia, jini huyu Sharifa kuna vitu vyake ambavyo anataka wewe uwe navyo. Unakuwa na namna gani? Sio uwe navyo kwa sababu yeye anataka. Unapopenda kutumia haya ni marashi, marashi haya yanaitwa marashi yana asili, yanaitwa ni binti Sudani. Marashi haya wanaita ni binti Sudani, lakini asili ya marashi haya yanakuwa ni kama mafuta. Ni marashi lakini ni kama mafuta. Kwa hiyo unapokuwa na marashi haya, unakuwa na marashi aina hii, lakini unakuwa na marashi mengine ya kawaida, unachanganya kwa siku hiyo. Mara nyingi upendelee kuoga siku ya Jumanne na siku ya Alhamisi, ikibidi siku ya Ijumaa. Kwa hiyo utakuwa una marashi ya namna hii, utakuwa unachanganya na marashi mengine ya kawaida. Utakapochanganya marashi hayo ya kawaida, utakuwa unaoga kila siku ya muda wa saa 12 asubuhi na muda wa saa 12 jioni. Unapooga ujue kwa sababu ya harufu ya marashi haya na namna marashi haya yalivyo na nguvu, jini huyo Sharifa atakufuata kwa sababu anapenda manukato ya namna hiyo. Kwa hiyo jini huyo Sharifa atakuwa karibu na wewe unapotembea, basi na yeye atakuwa. Aidha mawili, anaweza akajitokeza kwenye njozi au anaweza akajitokeza kawaida, na atakapojitokeza kawaida utakuta umepata rafiki, umeenda mkoa wowote umepata rafiki, lakini hujui rafiki huyo ametokea wapi. Na rafiki huyo mara nyingi anapenda kutembea na wewe, anapenda kuwa karibu na wewe, anapenda sana kukushauri mambo yaliyo mema na mambo mazuri, lakini hujui ya rafiki huyo ametokea wapi. Umekutana naye tu basi amejenga mazoea na wewe. Utambue asili ya huyo jini anaitwa Sharifa. Na jini huyo Sharifa asili yake ni bahari ya tatu. Lakini huyu huyu Sharifa pia ana mambo mengi mazuri ambayo kama utahitaji, kuna vitu vyake vinaandaliwa, anakuwa pamoja na wewe. Lakini kuna wengine kama watu wa pwani wanapenda sana ambao wako mwambao wa bahari, basi utajikuta jini huyu yuko kwenye mwili wako, anatembea na wewe, anakuvaa, anahitaji umfanyie vitu vyake. Si jini mbaya, sio kwamba jini huyu utataka, sio kila jini anatakiwa atolewe basi afukuzwe, lakini jini huyu pia anaweza akakusababishia mambo yako yakawa vizuri ukishirikiana naye. Kama ni mwanamke, kama ni mwanaume, basi utaona mambo yako yatakuwa mazuri zaidi, na yeye ana pete zake. Kwa hiyo huyu jini Sharifa pia Ana pete zake, na aina ya pete yake inakuwa ni pete yake ina kito cha bluu bahari. Kama si kito cha bluu bahari, mara nyingi kwa sababu ni asili yake ni bahari, kwa hiyo kito chake pia anapendelea kiwe kito cha bluu bahari. Kwa hiyo unapokuwa na jini huyu Sharifa, utajikuta unapendelea kuvaa mavazi kama hayo, lakini na kuwa na pete ya bluu bahari. Huyu anaitwa jini Sharifa. Ndio jini huyu ni jini mzuri sana. Kama utashirikiana naye, basi utaona mambo yako yatakwenda vizuri sana. Kwa jina anaitwa Dr. Mama Kavumo. Nilikuwa nakupa elimu jini huyu kwamba kuna majini mengi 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 mengi. Kuna majini walinzi, kuna majini wa masharifu, kuna majini aina mengi. Yani ni wewe tu unataka kushirikiana na hawa viumbe kwa ajili ya nini? Lakini hawa viumbe kuna viumbe wabaya na wazuri. Lakini wazuri ni wengi zaidi na wabaya wapo, lakini wabaya si wengi zaidi kuliko wazuri. Na kama sisi binadamu kuna wema na pia kuna wabaya. Hali kadhalika hata na majini wako hivyo hivyo. Kwa hiyo siku ya leo nilikuwa nakupa elimu namna gani unaweza kushirikiana au namna gani unaweza kupewa msaada pasipo kujua msaada huu umetoka wapi. Lakini pia hawa hawa viumbe ambao tunaita ni wabaya, wengine wamejiwekea mila potofu kwamba kila jini ni mbaya, basi anaweza kukusaidia. Kwa hiyo kama unahitaji ushauri, unahitaji kupewa elimu zaidi, usiache kuwasiliana na mimi Dr. Mama Kavumo kwa namba yangu 07 12 94 44 34. Usiache kusubscribe, kucomment, kuendelea kuweza kulike ili tuendelee kupeana elimu zaidi na zaidi. Karibuni sana na mimi nasema asanteni sana.